Sana katika kipindi cha Sports AM, mahala ambapo unapata wasaa wa kupata zile habari za michezo na mjadala mzito ambao unakuwa umevuta hisia za mashabiki wa soka duniani, Tanzania yote hii na masuala hapa nyumbani. Leo tunawapa kipaumbele. Kumbuka kuna mambo yanaendelea. Yanga amejitoa kushiriki Kagame Cup kwa maana ya kombe la Kagame ambayo linaanza Juni 28 hapa Dar es Salaam, lakini pia ligi ya vijana kwa maana ya High Cup inaendelea kule Dodoma kuanzia leo. Ni mashindano ya timu zote 16 za ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yatakuwa yanaendelea pale Dodoma. Ni mashindano haya ambayo bingwa mtetezi ni Simba, lakini pia Simba nako huko kuna mambo yanaendelea. Kumekuwa na hatihati ya kocha Pierre Lechantre ambaye inaonekana mkataba wake unaisha na kuna mambo yanaendelea kama vile hatoweza kuongezewa mkataba, lakini pia wanacheza fainali ya Super Cup Kenya dhidi ya Gor Mahia, itakuwa ni Jumapili ya Juni 10 na mshindi atakwenda kucheza na Everton pale Goodison Park kule England. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana kwa Simba ambayo itacheza na mabingwa wa Kenya Gor Mahia. Naitwa Baraka Mpenja, lakini niko na Anwar Mkama, niko na Mgaya King Abo. King Abo.
Kingoba. Kingoba.
Kingoba, King, Kingoba, King.
King Oba. Ah, bwana. Hii King inatoka na nini? Maana King ni mfalme. Ile jina moja ama King Oba?
Na wameamua kulikatiza, kwa hiyo wakanipa hilo, wakina Anuari wananiita King kurahisisha mambo, lakini ni mfalme ambaye sina himaya yoyote.
Na John Mwansasu, karibuni sana.
Asante sana.
Na leo tunajua toka jana kumekuwa na mjadala mzito sana baada ya Yanga kuitoa mitandaoni, kulichafuka. Kuna pande mbili, wapo wanaosema ni sahihi kutokana na ratiba ya Yanga yenyewe, lakini kuna wengine wanasema sio sahihi, wangeendelea kucheza, pengine ingekuwa ni mazoezi kujiandaa na mechi za kombe la shirikisho. Maana wacheza mpira kukaa bila kucheza ni hatari kuliko kucheza, japokuwa inaweza ikawa imekubana, lakini ni afadhali ukaendelea kucheza ukaendelea kupata ile fitness kuliko ukapumzika kwamba sasa hivi najiandaa, matokeo yako unaweza ukafanya vibaya sana. Lakini Timzo Karugira alifanya story ama habari hiyo kuhusiana na Yanga kujitoa, tupate kuitazama kwa kifupi, hapo tutarejea hapa kwa ajili ya majadiliano.
Wiki hii Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA limetangaza msimu mpya wa michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati ambayo itafanyika jijini Dar es Salaam kuanzia Juni 29 mwaka huu. CECAFA kupitia kwa katibu wake Nicholas Msonye alitangaza makundi ya michuano hiyo, huku Yanga ikipangwa kundi C pamoja na Simba, Dakadaha ya Somalia na St George ya Ethiopia. Jana jioni Yanga imepeleka kwa shirikisho la soka Tanzania TFF maombi ya kujitoa katika kombe la Kagame ikidai ina muda mchache wa kujiandaa na michuano hiyo. Tofauti na matarajio ya wengi kwamba Yanga ingetumia michuano ya kombe la Kagame kama sehemu ya maandalizi ya mechi zake za hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Klabu hiyo imesema haioni nafasi ya wao kushiriki michuano hiyo na inaweka nguvu katika kombe la shirikisho tu.
Kama unavyofahamu, ratiba ya Kagame imetoka na inaonyesha kwamba fainali ya mashindano ya Kagame itakuwa tarehe 13 na sisi tuna mchezo tarehe 16 wa CAF Confederation Cup Nairobi. Kwa hiyo unaweza kuona hapo ufinyu wa ratiba na wachezaji kupata na wasaa wa kupumzika umekuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo uongozi ukaona tu kuna haja ya kuwapa wachezaji mapumziko, na hivi tunavyozungumza sasa hivi wachezaji wetu wako kwenye mapumziko. Benchi la ufundi limewapa wiki mbili za kupumzika na watarudi hapa tarehe 25 mwezi wa 6 kwa ajili ya kuanza matayarisho ya michezo ambayo itafuata. Kwa hiyo kwa ujumla sasa hivi tunaweza kusema ni kama wachezaji wetu hawapo tayari, wako kwenye mapumziko. Sasa mashindano ya Kagame ni mashindano makubwa, huwezi kuingia kwa ajili ya kujaribu, unatakiwa uingie ukiwa kamili ili uweze kushindana na kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo uongozi umeona ni vyema sasa ukajiweka pembeni na kuandaa matayarisho ya mashindano mengine ambayo yatakuja, na pia kuwapa wachezaji wasaa wa kupumzika.
Habari zinasema kuwa uwezekano wa timu ya APR ya Rwanda, AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mojawapo ndiyo itakayopewa nafasi ya Yanga. Wakati Yanga ikiona haiwezi kuwa na muda wa kujiandaa na kombe la Kagame, APR na AS Vita wao wameomba kushiriki michuano hiyo ili kujiandaa na mechi za kafu za hatua ya makundi. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Hiyo ndo taarifa ya Yanga ambayo bila shaka umepata kusikia namna ambavyo Wao wanatoa sababu zao. Wametaja vitu viwili muhimu. Kwanza, ratiba ndio sababu ya kwanza, lakini pia Kagame ni mashindano makubwa ambayo hutakiwi kuingia kwa kuungaunga, lazima wawe sawasawa kutokana pengine na historia yao labda. Na sababu ya tatu yangu mimi, Yanga yenyewe imekuwa na mfululizo wa matokeo mabovu, kwa hiyo kuingia huko pia kunaweza kukaendelea kuwafanya wawe wanyonge zaidi na pengine hali ikawa mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa hivi sasa. John Mwansasu, umemsikia Dismas Ten, afisa habari wa Yanga, anaelezea kwa nini wamejitoa na kujenga sababu zao kama club. Wewe unachukua upande upi kwenye hilo?
Yeah, mimi nimemsikiliza Dismas vizuri vizuri na kwa umakini mkubwa na ana sababu, ana hoja za msingi tu. Cha kwanza kabisa kutokana na mashindano ambayo Yanga yanawakabili ya Afrika, ambayo mpaka sasa hivi wameshacheza mechi mbili, wamedraw mechi moja moja, wameshapoteza ugenini away. Sasa wanahitaji kujipanga zaidi, lakini vile vile mashindano ya Kagame ukiangalia kama Yanga wataingia kiushindani, sio kwenda kushiriki tu, kama wakifanikiwa kufika fainali, manake fainali itachezwa tarehe 13, na mechi yao na Gor Mahia tarehe 16.
Tarehe 16.
Kwa hiyo watakuwa na siku tatu tu za kujiandaa na mapumziko. Nafikiri bado ratiba itakuwa inawabana Young Africans, kwa hiyo wana sababu za msingi tu za kuweza kujiweka pembeni katika haya mashindano. Kama tulivyomsikia Dismas anasema haya mashindano unajua unakwenda kwa ajili ya kushiriki, sio kwa ajili ya kushindana, sio tu kushiriki. Kwa hiyo pale wachezaji wako wanaweza kapiki injury, ingawaje vile vile wanaweza kapata experience na nini, lakini experience tayari Yanga wanayo kwa sababu wametoka kwenye mashindano ya Afrika, vile vile wametoka kwenye ligi na wachezaji wao kuna baadhi ya wachezaji wamepiki injuries sasa hivi walikuwa wanaweza kurudi. Kwa hiyo wanaweza kawaingiza kwenye mashindano kama haya, Amini ya Kagame, wakapata tena matatizo kiasi kwamba wakashindwa kuperform vizuri tena kwenye mashindano makubwa zaidi ya Afrika. Kwa hiyo nafikiri ni sababu ya msingi tu, mbali na kuacha yale au ya ushabiki wa Simba na Yanga, kwa sababu hizi timu ni watani, kwa hiyo kila mmoja lazima atamtupia mwenzake kijembe, lakini kwa sababu walizozitoa Yanga ni sababu za msingi kabisa.
Mkama,
Naam.
tatizo kama hili limewakuta pia KCCA ya Uganda, mabingwa wa Uganda wa msimu uliopita ndio walitakiwa washiriki mashindano, lakini wana majukumu ya ligi ya mabingwa Afrika, na wenyewe wakaangalia wakachungulia kama hii Kagame imetubana sana. Ni uelekeo ule ule ambao Yanga wamekwenda, kwa sababu na wenyewe wana mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiachana na sababu za Yanga, unahisi kuna mahala CECAFA labda wameteleza kuangalia namna ya kuyapachika ya mashindano, hasa kwa kuangalia timu shiriki ambazo zina majukumu?
Naam, hilo ni dhahiri kabisa Baraka, kwa sababu ukiangalia CECAFA, ukiangalia ratiba ya TFF na hata sio ratiba tu ya TFF, lakini ratiba hata shirikisho la soka la Kenya na hata la Uganda, hakuna michuano hii ya kombe la Kagame ipo wapi. Ukiangalia inajulikana kabisa kombe la Mapinduzi itachezwa lini. Kwa kwetu sasa sisi huku kuna kombe hili na hili na pengine hata makombe mengine ambayo yanachezwa hivi sasa yapo kwenye ratiba, lakini CECAFA amekuwa na udhaifu mkubwa sana na Musonye, katibu mkuu wa michuano yao. Michuano yao imekuwa ikienda, ikipatikanika fedha basi ndio inachezwa, ikipatikanika sio mdhamini, ikipatikanika ndio inachezwa. Kwa hiyo hapa ni tatizo kubwa sana la ratiba ambayo wamekuwa wakiangalia, kwa sababu unajua unaposema kwamba hii ni michuano ya kuziandaa timu zetu kucheza kufanya vizuri kwenye klabu bingwa, mimi nakataa. Unajua unapozungumzia michuano ya Kagame watu wanaingia shughuli. Unajua ile sio kombe la Bonanza, si kombe la pre-season tournament ambayo tunayaona kwa wenzetu hata sisi. Ile ni shughuli.
Yeah.
St George anayekuja pale anatafuta heshima na records zipo kabisa, michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki ilikuwa nani? Kwa hiyo huwezi kusema eti Yanga akiweka mguu pale anafanya mazoezi. Yanga anaweka anafanya shughuli. Kwa hiyo mimi nakubaliana na sababu ya Yanga, ndio la kwanza ambalo kocha ameliongea, lakini la pili tusisahau Yanga ni brand. Sasa ile nembo ya Yanga ni brand, inapozidi kufanya vibaya hata wadhamini wake wanasema hivi, kwa nini tuweke fedha zetu kwa Yanga? Kwa ina maana Yanga ikiingia kwenye Kagame, ikiondoka katika hatua ya makundi, ile brand yake inazidi kushuka thamani. Sasa hawawezi, hiyo naongea katika engo ya kibiashara, hawawezi Yanga wakikaa tutimia kichwa kichwa. Lakini kingine ambacho nakiona Yanga hivi sasa ni kama kuna bomu ambalo yani lipo, yani likitikiswa vibaya linalipuka. Sasa unapoingiza timu na katika kundi ambalo kuna mtani wa jadi Simba, Yanga hivi sasa wanaenda katika mkutano mkuu, wanataka waiweke timu yao katika hali ya utulivu, waangalie uwekezaji. Ikifungwa, ikifanya vibaya uwanjani huku, ina maana katika swala pia la utawala hakutulii. Ina maana mgogoro unazidi kushamiri na Yanga inaenda katika pia kujiandaa na kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kutazama ambapo Yanga wanastahili kweli kujiondoa katika, lakini la msingi ambalo la mwisho nachoweza kusema ni kwamba ni lazima sasa Yanga wafanye kile ambacho wanakipanga.
Niko.
Wasiseme tu tunapumzika. Kweli wapumzike na wafanye kweli, kocha Zahera afanye kweli, atafute wachezaji wa maana na Yanga tuione imerudi kweli Yanga, isiyo tu maneno.
Na wakati kabla ya haijatangazwa ratiba, Yanga alikuwa anajumuisha mashindano ya CECAFA kama ni sehemu ya majukumu aliyokuwa nayo. Tuna kombe la shirikisho, tuna CECAFA inakuja. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba watashiriki. Siku makundi yametajwa, lile kundi lao si na Simba yupo, upepo kabadilika ghafla. Kuna watu wakaanza, sasa CECAFA kwa nini wamepanga kwanza Simba na Yanga? Ndio ikawa ni hoja mpaka siku ile kuna watu waliuliza, haitokei, kwa nini sasa hivi imetokea hivi? Zikatolewa sababu. Lakini kuna watu wa Yanga kwa kutokana na hali yao wakasema, ninyi hii sasa hii sio. Ghafla mbele wanakuja ambia sisi hatuchezi kwa sababu ratiba imebana. Na mwanzoni ilikuwa ipo kwenye mpangilio wao.
Maana yeah. Ratiba.
Pengine kupangwa na watani inaweza nayo ikawa kama imechochea kiasi kwamba huko tunakokwenda kumekuwa kugumu zaidi.
Ni kweli Baraka, na hasa unaporejea matokeo ya mechi za ligi kuu na msimu mzima kwa ujumla. Yanga amekuwa na msimu mbaya kwenye ligi ya kwetu hapa na inafahamika, na imemaliza nafasi ya tatu, mtani wake wa jadi akiwa vizuri kwenye nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kwa kuangalia ile ratiba tu ilikuwa dhahiri kwamba Yanga alikuwa lazima ajiulize mara mbili. Aingie kushiriki, acheze tena na Simba na timu yake kama unavyosema, ukiacha matatizo mengine, lakini pia haifanyi vizuri msimu huu. Yanga tumeona imekuwa na matatizo, imecheza hapa mechi 11 ikashinda mechi moja tu hapa. Sasa leo mwambie ingie na Simba ambayo hakuna ubishi. Simba iko kwenye kiwango ambacho kila mmoja anakivunia na anakiona, na imeongeza nguvu nyingine hapa. Kwa hiyo kama hata zile nguvu zitatumika kwenye kombe la Kagame, shughuli itakuwa nzuri, nzito. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba sababu moja wapo ni kwamba ile ratiba tu ilivyotoka, Yanga pengine angewekwa kundi lingine huko na Wasomali wa Djibouti kidogo, angeweza kujiuliza tena mara mbili, tuendelee tu huko. Kwa sababu nini? Kwa sababu moja wapo pia CECAFA of course kuna vijisenti najua wanatoa kwa ajili ya hizi timu. Kwa hiyo pengine ingewasaidia Yanga kuendelea kusukuma siku wakati wanajiangalia kwa ajili ya kombe la shirikisho. Lakini ni sababu zote walizosema majopo wenzangu hapa wachambuzi, ukijumlisha na kwamba Simba wamepangwa kundi moja na Simba, ilikuwa ni dhahiri Yanga ilikuwa lazima ijiulize mara mbili. Kwa sababu gani? Kwa sababu kufungwa na Simba kungezidisha tatizo ndani ya klabu ya Yanga baada ya kupoza kwa ajili ya pengine ya kushiriki kombe la shirikisho wakiwa vizuri kama alisema Anwar, wakiwa wametulia, na baada ya mkutano wao mkuu ambao pengine tunatarajia watakuwa na kitu kitawasaidia kutulia. Lakini sasa unaingia tena kwenye kombe huko la Kagame, matokeo ya mpirani yanajulikana, umefungwa. Bado watu watarudi kule kule, baada ya kuangalia mbele watarudi nyuma. Itakuwa ni mjadala kwa nini tumefungwa na Simba, baada ya kuangalia mambo mengine.
Na kufungwa Kagame sio tatizo, kama ambavyo inaweza ikatukuka kufungwa kote pale unapofungwa na Simba au Simba anafungwa na Yanga, hawakumbuki tena ya nyuma kwamba sijui huko nyuma, watu tayari nongwa
Hizo kufungwa na ngwa nani Simba Yanga nyuma umechukua ubingwa.
Nongo ishaingia.
zinaanza. Na kwa mazingira jinsi yalivyo lile kundi, mimi nilikuwa naanza kuhisi harufu ya hicho kitu kwamba huenda huko mbele ikatokea la kutokea, lakini mwisho wa siku imekuwa hivyo.
Ni kweli, ndio itakuwa soko zuri.
Ukiachana na wao wamejitoa sasa. Jumapili ya Juni 10 wana mkutano mkuu wa wanachama. Kuna mambo mengi wanakwenda kujadili bila shaka, labda watatamani kujua kwa nini timu yao haijafanya vizuri, ingawa sababu nyingine zinaonekana wazi kwa sababu imekuwa na majeraha ya muda mrefu kwa wachezaji wake muhimu, lakini pia watahitaji labda kuangalia namna sasa ya kubadili mfumo wa uendeshaji kama ambavyo watani wao Simba wameelekea.
Ndio, yes,
Simba kwa kiasi kubwa nafikiri wanakwenda kufanikiwa kwa sababu sasa hivi wapo kwenye kipengele cha kuandika sasa, maanake ile katiba wao wameshaipitisha kwenye mkutano wao, sasa inaandikwa sasa.
ratiba
Japokuwa kulikuwa kuna mjadala kwamba mbona rasimu haikuwepo kwa wanachama, wameenda hivyo hivyo.
Nimepitwa
Nafikiri ni hali tu ile ya kutamani kubadilika kwamba watu wamechoka, wampe mo timu, maisha yaendelee.
haraka. Umechoka.
Kwa wamefika hatua nzuri, watakwenda kuisajili katiba ikipitishwa na serikali, tafsiri yake wanaingia kwenye hisa, watu wanunua hisa zile zilizobaki, wanachama wanatengeneza kampuni yao ile ya ya Simba Sports Club Holding Company Limited wanaendelea. Kwa hiyo Yanga bila shaka na wenyewe wanatamani, na juzi jana nimeona kumekuwa na mijadala sasa inajadiliwa hasa na wale wana Yanga kwamba the big boss is back, kwa maana ya Yusuf Manji anarudi, na imetengeneza attention kubwa ya mkutano wenyewe.
Pepa huo.
John, wana Yanga kiu yao ni nini kuelekea kwenye mkutano huo wa kesho ambao wa wanachama?
Kiu kubwa ya wanayanga ni kwanza nao kutafuta mabadiliko. Cha kwanza kitu ambacho kimewakosti sana na wameona kabisa wenzao kama wanaenda next level. Ingawaje bado kuna misuguano suguano upande wa pili, lakini still bado wanaonekana wana mwanga mzuri. La pili vile vile wanapoingia kwenye mkutano, wanapokwenda kwenye mkutano kutaka sasa nao kufanya mabadiliko, ni muhimu sana kuwa na mtu ambaye kidogo ana support, ana back. Kwa mfano kama Simba wamefanikiwa kwa sababu walikuwa na mtu kama Mo Dewji. Mo Dewji katika kipindi cha almost mwaka mzima, season hii yote amekuwa ni muhimili mkubwa sana wa Simba. Ndio maana imefika stage mpaka wameweza kupata ubingwa. Yanga wamekosa ubingwa kuutetea kwa sababu wamekosa mtu, wamekosa backup. Kama unavyojua backup ni pesa tu. Na timu zetu hizi mara nyingi zinaendeshwa kizamani, haziendeshwi kibiashara. Kwa hiyo inatoa sana kuliko the way inavyoingiza. Sasa hawa watu kina Mo, kina Yusuf Manji walikuwa na top up pale juu, kwa hiyo ilikuwa inasaidia, lakini baada ya Manji kujiondoa wenyekiti pale kidogo Yanga wameyumba sana, kama ulivyokuwa umeona wamekimbiwa na mwalimu. Sasa hivi nimeona na mwalimu msaidizi vile vile naye ameondoka. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wapate michezo ameni mishahara yao, wamejipul pembeni. Kuna katika mechi ambazo kusema kweli zilikuwa ni mechi muhimu kwa ajili ya klabu, kwa ajili ya kuleta heshima, lakini wachezaji wamesema no, sisi hatuwezi kusafiri, wame switch off simu zao, wamekaa pembeni. Kwa hiyo ni matatizo ambayo Yanga walikuwa wanayapata, lakini sasa hivi kwenda kukimbilia amini haya mabadiliko yanaweza akachukua muda kidogo mrefu. Kwa hiyo lazima kuwe kuna backup ya mtu kama Yusuf Manji kama ilivyotokea kwa Simba Sports. Kwa hiyo nafikiri itawasaidia sana katika kuwatengeneza confidence vile vile hata kuja kupata vile vile wachezaji kwa ajili ya kuwasajili season ijayo, itawaboost sana Young Africa.
Anwari,
Naam.
Yanga kuna wakati watu waliamini wanaweza wakaenda wenyewe, na kuna vitu mimi huwa najaribu kufikiria, hata wale waliopo madarakani akina Mkwasa, akina Sanga, nafikiri wamepigana kwa kiasi kubwa kuifikisha Yanga ilipo, kwa sababu wanakuambia labda toka Yusuf Manji ameondoka kama miezi 16 imepita, ni muda mrefu umepita, unazungumzia mwaka na zaidi. Sasa ukiuliza wachezaji hawajalipwa muda gani, utaambiwa labda miezi miwili au mitatu. Kwa maana hiyo miezi 16 ukitoa mitatu, una miezi almost 13 wamelipwa. Kwa hiyo kuna watu wanapigana kwa ajili ya Yanga kupitia vyanzo vyao ambavyo wanapata, lakini bado inaonekana inashindikana, kwamba kuna vitu ambavyo hawawezi kufanya kama walivyokuwa wanafanya wakati Yusuf Manji alikuwepo, na inawatia hasira zaidi kwa sababu upande wa pili wanaonekana wako njema, wanasajili wanayemtaka, wanaangalia orodha wafungaji wako wangapi. Anwari kafunga 10, huyu ngapi, leta huyu aliye huyu nani anafunga funga sana, kusanya.
Unapike mmoja. Leta.
Washakusanya watu watatu, Salamba mfungaji mzuri wa Lipuli wamekusanya, Kaeza magoli 14, yule Mohamed Rashid wa Prisons magoli 9, huyu anatufaa amekusanya. Kwa hiyo hili inawatia hasira, wanahisi sasa tutafute mtu mwenye ubavu zaidi wa kupambana na Simba. Unahisi wana Yanga wamefika mahala wanasema sasa haiwezekani, sasa sisi kama wenyewe wacha tumlete Yusuf Manji ama tumuombe arejee kama ambavyo imelipuka jana kwenye mitandao.
Kinavyoonyesha ndio hicho kwamba wanachama wameshakata tamaa na huu mfumo wa sasa hivi kwamba sisi hatuwezi kuiendesha timu yetu.
Yeah.
Lakini sasa kitu ambacho pengine mimi nakiona sawa ni kizuri kuwa na mtu mmoja ambaye backup, kwamba mimi naweza nikaweka, vijana siku hizi tunasema mzigo. Tukaweka mzigo. Mo ameweka mzigo wa bilioni 20. Hatujui Manji ameweka mzigo wa kiasi gani. Lakini mimi kwa mfano, mimi nilikuwa nataka watu washindane. Yaani huwa sipendi, si mfuasi wa mtu mmoja.
Atoke.
Yeah.
Yaani mimi ni mfuasi, atoke Kingoba hapa, atoke na kocha hapa John Mwansasu, aseme mimi na bilioni 40, mimi na
Na ngapi na ngapi,
Mhm.
bilioni 50, tunashindana.
Mhm.
Lakini sio tunamuomba mtu mmoja.
Yeah.
Hizi klabu zina watu wengi sana na wana uwezo mkubwa sana. Sasa tunapoonyesha tunamtaka mtu fulani kwa nguvu zote, kuna watu wanarudi nyuma ambao pengine wangeweza kuzisaidia hizi klabu zetu vizuri sana.
This club, you're right.
Kwa hiyo mimi si muumini, hata mimi mchakato wa Simba sisemi tu kwa Yanga hivi, lakini hata kwa Simba sikupenda kuona watu wote wanamwangalia mtu mmoja.
Mm. Yeah.
Kwa nini tusingekuwa
kwamba wanaenda kwenye hisa tayari wana mtu,
Mtu.
kwa nini isingetengenezwa fursa za kuleta watu washindane?
Watu wengine.
Yaani tuna Mohamed Dewji, labda tuna mtu mwingine wa
Yeah.
Try again.
Simba, labda tena kuna mtu mwingine wanashindana.
Mm.
Huyu bilioni 20, huyu bilioni 20, huyu bilioni 40, huyu bilioni 60.
dau ndo lishinde.
Yeah.
Jamani, twende kwa huyu. Si pesa, ni kampuni umesema, umeisema Simba
Mm.
Si mnada, sio mnada, si unauza 500
kwamba unauza. Sasa kwa hiyo
No.
nananua hakuna, unashusha 200, mia ngapi, unapanda
unajua kilichopo Baraka, unapokuwa unajua hizi klabu sio maskini, lakini mwisho wa siku sometimes umaskini sio kitu kizuri. Kwanza lazima tuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na umaskini, yaani ni janga.
Sure.
Sasa unapokuwa maskini ukiwa na njaa, hata ukiletewa Big G unasema mimi nile tu, lakini unajua Big G anakuletea njaa.
Yeah.
Kwa mimi point yangu ni kwamba labda nisifikirie vibaya, lakini point yangu ni kwamba umaskini wetu yani shida yetu ama yani kiu yetu isitufanye tumng'ang'anie mmoja. Turuhusu fursa waje matajiri wengi, tuwaone kwenye mkutano mkuu, waweke mzigo.
Mhm. Na ndio kinachotakiwa.
Sasa Mgaya Mkama anaongea kitu ambacho ni kikubwa, kwamba mtu akiwa na kiu au ana njaa sana, akiona kitu
Naam.
Mm.
chochote atatamani ale.
Mm.
Sasa hata Simba mimi na binafsi naona wamefika hatua nzuri, lakini kuna vitu vimekimbizwa kweli kweli. Kwa mfano walivyofika hatua ya kuandika kubadilisha katiba. Katiba ina process zake, yani kuna mchakato unatakiwa ufanyike. Lazima rasimu kwanza iandaliwe, watu wapewe, wapitie kipengele baada ya kipengele, ili ujue hiki kitoke, hiki kiongezwe, hiki hakinatubana. Mwisho wa siku inaweza ikatokea labda mwekezaji ana hisa ya asilimia 49, wanachama wana 51, lakini kuna kipengele cha katiba kinampa mamlaka makubwa mwenye 49 kuliko kwa wengi wanabaki wako nyuma.
149.
Mwenye hisa chache kati ya wale wenye nyingi ndio mwenye maamuzi, lakini watu wanasema ipite tu, kwa sababu wana kiu ya kubadilika, kwa sababu hawana tena muda wa kufikiria kwamba hii kweli tuichukue kwa tahadhari, tuangalie kweli itakaa inafaa.
Mm.
Unadhani Simba wamefika pale, Yanga nao unafikiri wanahitaji kufikiria tofauti na wana Simba walivyoenda ili kufanikiwa?
Na kama mfano wa Anwar aliotoa, mimi ninavyo, kwa maoni yangu ni kweli kwamba kuna mahali pengine mchakato kama ulivyosema wa Simba, kuna mahali umeonekana tumeupeleka haraka, umeburuzwa kama mpaka tumefika hapa. Na kwa Yanga, kwa kiu waliokuwa nayo, hata wao kesho watazungumza chochote kile, ili mradi waone mtu amerudi, kwa maneno ya Anwar, kaeka mzigo wake pale, timu mwakani ikianza hapa ni iena iena, kila mtu anashangilia pale. Kwa hiyo ninachokiona kwamba pengine mimi naweza kutofautiana kidogo na Anwar na hoja nyingine ni kwamba ni bora huu mchakato ukaanza, kutakuwa na mahali watakosea zote mbili na timu nyingine yote ambayo inaingia, lakini itatoa muda wa kujipanga zaidi au kufanya kitu kizuri zaidi. Yaani maana yangu kwamba kuwe na sehemu ya kuanzia. Inawezekana Simba wameanza kwa mguu ambao inaonekana mtu mmoja labda amebebwa anapelekwa tu, lakini wakati tutapoingia humo ndani sasa, tukianza huu mchakato, hii shughuli ya usimamizi wa hizi klabu kwa muundo mpya ukafanyika, itafika siku tutakuwa tumejenga mawazo tofauti, kwamba watu watakuwa wameanza kuelewa hichi mfumo unakwenda hivi, lakini tulikosea mahali, pengine kutakuwa na muda wa kuboresha zaidi.
Mm.
Lakini kwa hali ilivyo sasa ni kwamba inawezekana kumwachia huyu anaitwa mtu mmoja ikawa na nafuu. Kwa sababu gani? Ataweka mzigo wake pale mkubwa tu, akasaidia vitu vingine vikaenda, kuliko hali iliyokuwa sasa kama ambayo tumeiona ya kinyonge. Kwa mfano kwa Yanga, msimu mzima wanatabika kwa sababu walikuwa wametegemea nao kuna mtu anaweka mzigo wake ndo anaendesha kila kitu, lakini alikwama akaondoka akaiacha timu. Kwa hiyo timu ikawa inajiendesha, Mkwasa na Sanga wanajua wenyewe jinsi walivyoendesha, kama walivyotoa mfano, mwezi mmoja wachezaji hawajalipwa au miwili, lakini wamejitahidi wameifikisha pale. Kwa hiyo kwangu mimi nasema tuanze, Inawezekana tukakosea, lakini ngoja tuanze, then tutafanya marekebisho wakati tuko kwenye safari yetu.
Mwansasu, wakati Yanga wanaanza kutetereka upande wa pili, kwa watani wao Simba walikuwa wanafurahia, wanashangilia, yao sijui nini na nini, Yanga wamefanya vibaya mara nyingi mara nyingi mara nyingi, tayari unaanza kuwaona Simba na wenyewe wanaanza kuwa na huruma baadhi yao kwamba sio vizuri kumuona mtani yupo kwenye hali hii. Na huko nyuma hata historia inaonyesha walishawahi kuokoana, mmoja akataka kuporomoka daraja, mtani hapana, tusifike huko, ukitoka wewe utamu utaisha.
Yeah.
Wanatamani waendelee wao, yani Yanga na Simba, Yanga na Simba, kila mtu akikosea kidogo apate cha kumcheka mwenzie.
Wapokezane, wapokezane.
Lakini ghafla sasa hivi unaona kabisa hata huruma kwa wanasimba imeanza kuingia kwamba wanatamani Yanga irudi katika ubora wake na wao wawe bora ili wachuane vizuri. Hizi ni hisia za kweli kwa wanasimba ama wanataka tu kuwaenjoy wenzao?
Sio kweli. Hawa ni watani. Unajua hizi timu zimetengenezwa kwa ajili ya utani tu, kwa ajili ya utani. Sio, mimi naweza nikasema mara nyingi sio kwa sababu ya kuwa na vision, yani zifike wapi. Ndo kuna mtu mmoja alikuwa anasema kwamba hizi timu unaweza ukasema bana, wewe ufike nusu fainali kombe la Champions League ya Afrika au umfunge Simba tu lakini utolewe kwenye hatua za awali, atakwambia mimi bora nimfunge Simba tu nisiqualify.
Wewe
Sasa ni timu ambazo zimeundwa kwa yani zina vision ya ndogo sana, haziangalii mbali zaidi, zenyewe zinaangalia kwa sababu ya kutaniana tu, that's it.
karibu.
Kwamba Yanga wamefungwa magoli 4 na MC Alger ya Algeria haiwaumi kama walivyofungwa goli 1 na Simba.
Exactly.
Na ukiwauliza Yanga msimu mzima wamefanya vibaya, Simba wametufunga yani Simba.
Exactly. Yeah. Ndio iko hivyo.
Basi yani wanakumbuka hiyo.
Ndio iko hivyo. Kwa hiyo mimi always nakuwa nataka sana hizi timu ziende mbali kwa sababu hizi timu zina opportunity kuliko timu yoyote Afrika Mashariki au Afrika. Mimi kwa upande wangu, kama unavyojua hizi timu zimetengenezwa kwa nchi yetu imetengenezwa katika sehemu mbili, Simba, Yanga.
Na
Kwa hiyo hizi timu zina supporters wengi mno kwa sababu nchi yetu ni kubwa sisi.
Na base kubwa. Base kubwa.
Na East Africa hapa, mimi wakati nacheza tulikuwa tunasafiri. Unafika sehemu Uganda, unafika Rwanda, unafika Burundi, unaenda mpaka sometimes Congo. Yaani mtu anafika sehemu anamrecognize kabisa, au mchezaji wa timu fulani, au mimi na support timu fulani. Yaani sisi tuna timu zetu hizi zina opportunities kubwa sana. Ndio maana kuna kiongozi mmoja alikuwa anasema mimi nataka mniuzie brand tu niweze kufanya biashara.
Mishahara Yanga.
Sijui umenielewa hii situation. Kwa hizi ingawaje vile vile at the same time kuna watu wanaweza wakaja wakasema, oh, Simba na Yanga haziwezi kabisa kufanya biashara hii, mtakuwa hamwezi hata kuuza jezi 20,000. No, no, mimi naweza nikakataa. Angalia pale Simba na Yanga the way siku zikicheza, unakuta ule uwanja unachukua watu, almost watu 60,000.
Ndio.
Ile 60,000 yote ile imejaa jezi njano
Mkono.
Na nyekundu, nyeupe na njano.
na nyekundu. Exactly. Nyeupe, njano, njano, nyekundu, kijani.
Kijani.
Sasa au ni wa uwanjani tu.
Hao ni wa uwanjani. Huko mtaani hakuna kazi inayofanyika.
Sasa acha mtaani hapa Dar es Salaam, nenda mikoani, siku hizi timu zinapocheza, mimi nasema hizi timu
Yeah. Huko Azam, huko mikoani.
Shughuli zote zinasimama.
kama exactly. Kuna watu ambao wana uwezo kabisa, mtoto wake amezaliwa na ana dreams hivyo. Mtoto wake amezaliwa amvalishe jezi nyekundu au jezi ya njano.
Njano.
Kwa hiyo hivi vifaa, sahani, mtu anaweza akawa anataka nyumbani kwake anataka ale kwa ajili. Kwa hiyo ukimkuta mtu exactly,
Mpaka masofa mtu ataka ya njano.
njano.
ukimkuta mtu ana vision kubwa, anaweza kuangalia kuhusu hizi timu ata benefit nini, kama mnamuuzia logo, hakuna ujanja ujanja, asimamie kila kitu, hizi timu zinaweza zikawa
Nitaondoka.
zikaondoka kabisa katika umaskini katika Afrika, zikawa timu kubwa kabisa ambazo zinaweza zikajiendesha kabisa zenyewe kibiashara kuliko timu yoyote Afrika.
Pengine huo mfumo wa mabadiliko ambao wanautaka. Ulaya kuna timu zipo kwenye mfumo wa wanachama. Pengine labda mtu wa kawaida anaweza sio anajua. Kwa mfano Bayern Munich ni timu, ni klabu ya wanachama. Real Madrid wao ni wanachama, lakini wanachama wao kuna hisa wamegawa. Wanachama wana nguvu kuliko wale wawekezaji. Yaani unapewa asilimia kama ambavyo wanataka kufanya Simba 49 kwa 51. Iko hivyo hivyo, lakini wana set strategy. Huyu mwenye 49 kuna vitu anatakiwa vifanye, na wanachama kuna mambo wanatakiwa yafanye, ambao yote yapo kwenye mpangilio mzuri, yote yanaipeleka timu mbele. Sasa mwisho wa siku inaweza ikatokea Watu huko mbele wakavurugana, kumbe ndo hiki. Sisi bwana tunasema hivi, hatutaki tena Anuari, turudi kule kule.
Unajua unachozungumza Baraka ni kitu cha muhimu, na juzi hapa tulikuwa tunazungumza hata na Zaka nje, mzee Zaka kazi tukikaa zetu kwenye vijiwe, na nilimwambia Zaka, unajua ukiangalia tuliongea vizuri na akanielewesha vizuri, lakini ukiangalia wenzetu walichofanya, hisa zile za wanachama wamezifunga. Yaani kuzifunga kwao namaanisha nini? Kuzifunga kwao namaanisha kwamba kwa sababu kuna 51 na 49.
49.
Zile 51 tunasema ni wanachama wa Simba, lakini hizi ni za yule ambaye ndo mwenye uwezo, yani ndo Mo. Lakini hizi 51 si kwamba kila mwanachama anaweza akapatikana akaingia, hapana. Wenyewe walichosema kwamba Barcelona kwamba hizi tunazipeleka kwa wanachama wetu, kwenye makundi ya wanachama.
Mcha moto.
Kwa mfano huku tunasema sisi ni matawi. Kwa hiyo tawi hili labda Mpira Pesa linachukua huku hisa hizi ndio litanunua hisa, si mtu mmoja mmoja. Lakini sasa huku kwetu nadhani ninavyoona mimi bado mchakato nasema kwamba ni mtu mmoja mmoja anaweza akachukua. Sasa nilikuwa nasema kitu ambacho upande wa pili wa tajiri anaweza indirect ama si nisemeje kwa Kiswahili, ni kwamba yani bila moja kwa moja akazunguka akanunua hisa akampa Kingoba bwana pesa, John hem nunua hisa, lakini wote tukawa tuna support. Kwa hiyo kuna mwisho wa siku kwenye maamuzi sasa ikawa ngumu kumpinga huyu, kwa sababu wote tukiingia, japo kuna ile tuseme nini, ile bodi itaundwa ya watu wa wanachama, ya watu wa huku, lakini chukua ile bodi inaundwa kwa watu wa huku huku, lakini bado yule mtu mwenye mzigo akawa na ushawishi mkubwa sana.
Ndio.
Kwa mimi issue yangu ni kwamba zile hisa za wanachama zinabidi zilindwe. Barcelona wenyewe walivyoona wenyewe kuzilinda ni kwamba tuzipeleke kwa matawi, asinunue mtu mmoja mmoja.
Mtu mmoja.
Mmoja mmoja.
Bayern Munich wenyewe wamesema kwamba za wanachama ni takriban asilimia zaidi ya asilimia 70. Zitabaki kwa wanachama, zile chache ndio ziende kwa mwekezaji. Kwa hiyo haziachwi hivi hivi zile za wanachama, kwa sababu ukiziacha tu hivi hivi napo kuna tatizo ambalo linaweza likawafanya wajanja wajanja wakazunguka mambo yakaendelea. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ni mfumo sahihi, lakini zile hisa za wanachama ambazo tunasema kwamba tunaziita ndo 51 inabidi nazo zisiachwe wazi, si kwamba kila mmoja aingie.
Moja.
Zile nazo ziangaliwe namna kuzilinda kweli, tuone ni
Okay.
Yeah.
za timu, kwa sababu ukiziacha wazi kuna ujanja pia unaweza ukafanyika.
John, hayo ni ya Yanga, lakini unapozungumzia Yanga pembeni yake kuna Simba. Wao wana shughuli yao nyingine tu wanaendelea, walishapita huko. Jumapili wanacheza fainali ya Super Cup ambapo mshindi wa mashindano yale maalum atacheza na Everton Goodison Park.
Everton, Goodison Park.
Ni fursa kubwa, na Simba wanacheza na Gor Mahia.
Sana.
Simba toka huko hatua za mwanzo wamekwenda kwa penalty penalty tu, wanashoropokea kwenye penalty.
Ngefunga hata goli moja.
Sasa wanakutana na Gor Mahia ambao wameshashinda ndani ya dakika za kawaida na wanacheza kombe la shirikisho barani Afrika. Ubora wao nafikiri unaufahamu.
Umeonekana.
Unaitazamaje mechi hiyo ya Simba na Gor Mahia?
Mechi ukiangalia kwa performance katika haya mashindano unaweza moja kwa moja kabisa ukampa Gor Mahia. Simba wamekuwa wana struggle na hapa katikati imeonekana kabisa kuna matatizo. Mwalimu wao vile vile nimeona kidogo kama kuna matatizo yametokea. Mwalimu kama wanataka kumpull, sina bado sijapata habari deeply kabisa za ndani kama mwalimu tayari ameshaondoka, ni kitu ambacho kinaweza kikaiathiri vile vile I mean team. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine always finali inakuwa ni finali kabisa. Timu inaweza ikapita kwa kimkanda mkanda, lakini end of the day ikaja ikaperform.
Mkanda.
Kama unakumbuka Euro iliyopita, Ureno alikuwa anapita hivi hivi kwa matuta kwa matuta kwa matuta, lakini end of the day wenyewe ndio wakaja, kwa sababu finali bwana always inakuwa ni finali, ni team, ni kwa sababu ya tension.
Kwa mabingwa.
Kwa hiyo timu inaweza ikaperform huku nyuma chini vizuri, end of the day siku ya finali ukaja kuona kila kitu kimebadilika kabisa.
Nyaka.
Kwa hiyo mimi nafikiri hii finali nitaipa 50-50 kutokana na Simba vile vile na wana uzoefu mzuri kabisa wa kucheza mashindano makubwa ya finali kama haya.
Michezo.
Kwa hiyo bado still naipa 50-50 hii mechi ya, I mean, ya Gor Mahia na Simba.
Anuari, hii mechi wewe kwa unaitazamaje na unampa nani nafasi anaweza kashinda?
Naweza nikasema Gor nawapa nafasi kwa sababu wako active kwenye ligi, lakini pia hata kwenye michuano ya kombe la shirikisho na bado wako katika mashindano. Simba bado ana nafasi, lakini nafasi yao kwa mfano nikiweka kwa asilimia naweza nikasema 49 kwa 51.
Kwa sababu Simba kwanza wana fatigue, yani wana uchovu wa ligi, wametumia nguvu nyingi sana kusaka ubingwa ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini pia kocha, kikosi ambacho kimeenda kule bado hakijakaa kuzoeana pamoja. Ukiangalia safu ya ushambuliaji ya Simba inategemea wachezaji wote wapya ambao bado hawana muunganiko na wachezaji ambao tena wengine walikuwa wanakaa benchi, sasa hivi wanacheza kule. Kwa hiyo ukiangalia Simba timu bado haijakaa, haina muunganiko, lakini nilichopenda ni kwamba ni game plan, yani mpango mkakati wa kocha. Ashaona timu yangu ipo hivi, kwa hiyo tunafanyaje, tunacheza hivi, na hatimaye Simba wanapata ushindi na wanaenda mpaka fainali. Kwa hiyo mimi 49-51 naamini Simba bado wana nafasi ya kuchukua ubingwa, lakini Gor Mahia nafasi wanayo kubwa kwa sababu kwanza wapo nyumbani, wapo active kwenye michuano ya kombe la shirikisho, kwenye ligi. Kwa hiyo bado ni karibu karibu, lakini kocha amesema 50-50, lakini mimi naweza nikasema 51-49.
Mgaya, upande wako unaonaje?
Ni fainali kwanza nzuri kwamba timu zote zina vikosi ambavyo ni vipana vinaonekana. Kuna huo upungufu ambao wenzangu wameuzungumzia kwenye mwakilishi wetu aliyebaki kule Simba kwamba kidogo kama ulivyosema tumefika fainali pale kwa sababu hatujafunga hata bao moja, na sababu zimeelezwa vizuri tu kwamba timu haijakuwa na muunganiko mzuri, kuna wachezaji wamebaki hapo kwa sababu mbalimbali. Lakini bado Simba ina kikosi kipana na bado ina wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi. Hata hawa walioongezwa tumeona takwimu zao, Kaheza, Salamba na mwenzake wote kwenye ufungaji wanajua kufunga na wamethibitisha kwenye ligi yetu. Kwa hiyo bado ni mechi ambayo itaamuliwa kama uliosema kwenye fainali yenyewe, atakayeamka vizuri ataweza, lakini kwa kuangalia ubora kama tunakwenda kitakwimu na nini, gol wamefanya vizuri kwenye mechi zake ukilinganisha na Simba ambaye ilikuwa inakwenda, lakini hasa kwenye umaliziaji kwa tatizo kwa sababu haikufunga hata goli, lakini imefika fainali. Kwa hiyo bado nafasi ya mechi ni ina mizania inacheza kidogo, iko nusu nusu.
Ni fainali ya Super Cup Gor Mahia Simba, tusubiri tuone nani atacheza na Everton. Bwana, mzungu wa Simba Pierre Lechantre mkataba wake unaisha, lakini kwa taarifa ambazo zinaonekana zinatoka ndani ya Simba haongezewi mkataba.
Umekwisha.
Na unakumbuka kabla hajaja Pierre Lechantre alikuwa anatajwa kocha wa TP Mazembe, zikayeyuka ghafla ndo akaja Mfaransa. Unakumbuka ile story? Sasa yule nani aliitwa yule kocha aitwa Mijael Cosmo yule wa TP Mazembe wa sasa hivi. Sasa kuna taarifa kwamba anatua leo Dar es Salaam, na kama anatua Dar es Salaam maana anakutana na big boss Mohamed Dewji Mo, kwamba kuna nafasi kubwa kwake kuwa kocha mkuu wa Simba, pengine kama mambo yanaweza yakaenda vizuri.
Iko Dar es Salaam.
Kwa hiyo anatoka kwa kocha mkubwa anakwenda kwa kocha mkubwa. Ni taarifa ambazo zinaelezwa, hazijawa rasmi bado, lakini lisemwalo lipo mjini na sio mara ya kwanza kuhusishwa na Simba.
Kama alipo linakuja.
Kwa hiyo inakuwa ni mara ya pili tena anahusishwa. Kama ikitokea ikawa hivyo, unafikiri itakuwa ni chaguo sahihi kwa timu kwanza anayotoka John Mazembe to Simba, kama ikiwa hivyo?
Kwanza kabisa kutokana na mfumo hizi timu, kwa sababu mimi ni mpinzani sana wa mfumo wa hizi timu Simba na Yanga katika kuwa treat amini walimu. Nafikiri mwalimu yote atakayekuja katika hizi timu asitegemee sana kupata mafanikio hata awe wa kiwango gani. Ni ngumu sana sana kupita kiasi kupata mafanikio kwa sababu kuna watu they don't trust, yani hawaamini kabisa katika mwalimu. Wanaamini katika mwalimu kama ni msimamizi tu wa mazoezi. End of the day wao ndio wana uwezo mkubwa wa kupiki nani acheze, na hata mwalimu kama anamchukua mchezaji ambao wenyewe anamuona kabisa kama huyu ni mchezaji sahihi kwangu mimi kwa mfumo wangu, lakini wao wakiangalia tu wana kauli yao moja, anasema huyu mwalimu anaanza kutupangia wachezaji wake. Sasa wenye mchezaji unajua sasa haya ndio maneno ambayo yanatoka katika hizi club mbili kubwa. Always wenyewe wanataka mwalimu ambaye anaangalia wanachama na uongozi unataka mtu gani acheze, sio yeye amwangalie mchezaji gani anaperform mazoezini na anamhitaji.
Na uongozi.
Mwalimu akimpanga mchezaji tu utasikia huyu mwalimu anatupangia wachezaji wetu. Kwa hiyo hii ni dhana ambayo iko kwenye hizi club zetu ambayo zinafikiri kwamba mwanachama au kiongozi ana nguvu kwenye pitch pale kuliko mwalimu, kitu ambacho ni wrong kiasi kwamba mimi Bado nina ukakasi kwamba kuna mwalimu anaweza akaja katika hizi club mbili Simba na Yanga akaleta mabadiliko makubwa. Ni ngumu sana kusema kweli kwa upande wangu mimi.
Tukiachana hayo ya Simba na Yanga, pengine tumepata nafasi ya kuyazungumza. Leo kuna ligi ya vijana inaanza, Uhai Cup, ambayo mwaka jana haikufanyika.
Under 20
Ilifanyika mwaka 2016 ambapo Simba alikuwa ni mabingwa.
bingwa
Kwa hivyo wanaenda kama mabingwa watetezi na mashindano haya yanarejea kwa timu zote 16 za VPL under 20, vijana wale wanakwenda kushindana pale Dodoma.
20 Dodoma.
Anwari, mashindano haya ambayo ndio msingi wa soka ulimwenguni kote yanarejea tena baada ya kupotea kwa mwaka mmoja ambao hayakufanyika. Unapokeaje kwanza urejeo wa mashindano haya ya Uhai Cup?
Kwanza ni kitu kizuri, ni kitu kizuri na Azam wanafanya kazi nzuri sana kupitia bidhaa yake ya Uhai kufadhili michuano kama hii. Lakini pia michuano kama hii lazima tujue ndio imewatoa wachezaji wengi wakubwa duniani. Unapozungumzia watu wa Liverpool, unajua kocha hapa ni mtu wa Liverpool, lakini unapomzungumzia kijana kama Arnold ametoka katika klabu ya Liverpool ya wadogo. Ukienda Ujerumani, Toni Kroos unamuona moja kati ya midfielder wazuri sana, ametoka katika klabu ya wadogo ya Bayern Munich. Kwa hiyo hata hapa nyumbani na Thomas Ulimwengu tuliona katika Copa Coca-Cola wametokea huko na wachezaji wengi sana. Kwa hiyo hii ni michuano mizuri, lakini kitu ambacho nimekiona kumekuwepo na dosari kwa hizi timu zetu kuzilea hizi timu za vijana. Simba wamekuwa wakichukua ubingwa kwa sababu gani? Simba na Azam wamekuwa wakifanya vizuri sana kwa sababu wana msingi mzuri wa kulea wa vijana. Lakini hizi timu nyingine zimekuwa katika kipindi hiki sasa ndicho ambacho kinakusanya. Yaani kinachukua chukua. Kuna wale vijana ambao huwa wanapasha kabla ya timu kubwa kuanza. Unajua mkienda katika hivi viwanja kabla Singida hawajapasha ama Mtibwa ama si timu gani, kuna vijana wanao wanacheza.
Kuna mechi za vijana
Kwa hiyo wale sasa utakuta ndo kipindi kama hiki utasikia pale Njombe, bwana join, kuna kijana yule, kijana yule, hawalelewi, hawajui wametoka wapi.
Alafu na kuna timu nyingine wanaocheza sio hata timu yenyewe,
yenyewe.
Sio timu yenyewe.
wanachukua tu timu mtaani wanajikusanya.
Wanachukua mtaani, wanaisajili kama ndo mbao, hatusemi, tunatoa tu mfano, inaingia kwenye ligi. Kwa hiyo mimi nadhani tuache hii kasumba ili tuwekeze katika soka la vijana, hii michuano kweli ilete tija katika soka letu.
Mgaya, na leo mechi ya kwanza ya ufunguzi ni Azam na Mtibwa Sugar saa 8.
No.
Itakuwa live Azam Sports 2.
Okay.
Azam, Anwar ameshasema wao hawana under 22 mpaka wako chini ya miaka 12 wanao 16, kwa angalau wapo katika mfumo ambao ni rasmi.
Kiwango 13. 13. Mfumo unaokubalika. Yeah.
Mtibwa Sugar nao wanazalisha vijana wengi na wana kikosi chao kile, yani kikosi halisi cha under 20 Mtibwa wanacho, na watu wanatoka kule wana graduate wanawapandisha, mwisho wa siku Simba na Yanga wananyakua na timu nyingine nyingi.
Mgeni
Sasa wanapocheza Azam na Mtibwa, tushaona hata msimu wa 2016 walikutana, moja kati ya mechi bora kabisa kuchezwa.
na Mtibwa.
Unategemea kuona mechi ya namna gani ya kwanza kabisa ambayo ndio ya ufunguzi wa mashindano?
Itakuwa mechi nzuri sana, mechi nzuri ya ufundi kama ulivyozielezea Azam na Mtibwa katika siku za karibuni kwamba ni moja ya timu ambazo zinalea sana wachezaji hao wadogo, na klabu zao na timu zao za watoto zimekuwa za mfano kwenye timu zetu za ligi kuu. Mtibwa wachezaji wake wengi wamekuwa wamechukua wakiwapandisha kutoka timu yao wadogo. Azam mifano iko wazi na wala huhitaji kuuliza mara mbili. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaweza kabisa ikawa kama mechi ya ligi kuu ambayo tumewashuhudia pengine msimu huu na kwenye kombe la FA ambayo walicheza Azam na Mtibwa. Ni mechi ambayo itakuwa ya ufundi mkubwa, lakini pia mechi ambayo timu zitaonyesha kweli hizi ni timu ambazo zinalelewa na zina mfano. Pengine waliochagua ratiba kama waliona, yani ni mechi ambayo itaonyesha mfano halisi wa jinsi hizi timu za watoto zinavyolelewa. Kwa hiyo ni mashindano ambayo pia kama walivyosema wenzangu yanabidi yaangaliwe vizuri.
Big Boss huyo. Huyo ndo anatajwa kwamba anatua leo Msimbazi pale.
Yeah.
Lakini labda King labda hajaongea, unajua kocha ni kwanza, kocha ni mkubwa, kocha mkubwa mwenye CV kubwa, analifahamu sana soka la Afrika.
Lakini
Angalia TP Mazembe, TP Mazembe imepita katika kipindi kigumu sana hivi sasa cha siasa za tajiri wake na uongozi.
okay.
Timu imekuwa kivurugo sana, Kasusula akipata sana tabu, lakini huyu kocha amekifanya kikosi kama kinatisha pia katika michuano ya Afrika. Lakini sasa kama kweli Simba wakimtaka kocha huyu, wanatakiwa wachukue benchi lote la ufundi.
Au ndo ile sasa ndo kiburi cha pesa. Maana kumsogelea huyu sio jambo dogo.
Ni kiburi cha pesa. Sasa sio jambo dogo. Sasa hiki kiburi cha pesa kisimfanye
Na hii itakuwa Mo anachochea sasa, hii sasa ndo inaleta mambo mazuri haya.
mambo mazuri. Sasa kiburi cha pesa cha Simba kifanye kilichukue benchi lote la ufundi la huyu. Lakini unapomleta huyu alafu msaidizi wake anakuwa Juma, mnampandikizia mtu ama Matola, yatakuja kutokea Lechantre.
Mnampandikizia mtu.
Kwa sababu Lechantre tusahau ni kocha mkubwa sana, ana CV kubwa sana Afrika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama kweli Simba na kiburi cha fedha, Benchi lote la ufundi la huyu kit
Kama
Walete.
manager sijui nani walilete watu wake wakae pale wafanye kazi.
Aje na watu wake. Wanataka wafanye kama waliofanya Azam na Wahispania, akina Hernandez
Yeah.
Yes.
walikuja karibia wote pale, umeona, wakawa wenyewe, lakini hawakufanikiwa kufikia malengo.
Benchi lote. Japo nimezidisha chumvi, kit manager anaweza sio lazima kwa hiyo chumvi kidogo kwa kali. Lakini
Kutuza vifaa tu bwana, hiyo nao shida.
kocha wa viungo, kit manager sio bwana.
Kocha viungo
Kocha wa viungo labda msaidizi
Tuharibia watu kazi pale Simba bwana.
kocha
anaweza kawa na wasaidizi wawili, kwa mfano msaidizi namba 1 na namba 2, mmoja kawa ni mzaa kwa ajili ya kumsaidia.
mbili.
Unajua wachezaji wetu wa Kiswahili pia wakiwa watu wageni watupu, wakati mwingine kuna lazima wepo mtu wa kulink kati ya kocha na wachezaji, maana nacho Kiingereza kigumu bwana, hawa anakuja mtu anaongea Kifaransa
Watupo nao inakuwa tabu.
Faransa.
inakuwa ni tabu tupu.
Naam.
Tukihitimisha hili la Simba, lakini John, nipate maoni yako kwenye hii ligi ya vijana. Baada ya Azam na Mtibwa watacheza mechi ya kwanza, baadaye Mbeya City wanacheza na Mbao.
Yeah. Yeah.
Timu za vijana.
Kwenye football hakuna shortcut. Lazima kabisa tutumie vijana, lazima. Yaani mimi ni muumini mkubwa sana amini wa timu za vijana. Kwa sababu hizi timu zetu kwanza kubwa hizi kongwe zilipata mafanikio sana miaka ya nyuma kwa sababu ya timu za vijana tu zilikuwa zinazalisha sana. Timu wakitoka kina Sande hawa walikuwa wanakuja chini huku kina Adolf Richard, kina Juma Mensa Pondamali, wote wameanza kwenye timu za watoto. Simba, kina Ramazan Leni, yani wachezaji chungu mzima walikuwa wanatoka huku chini alafu baadaye wanapanda. Hata zile timu zinapokuwa kwenye, walikuwa na utaratibu mzuri sana. Ndio maana mpira miaka ya 80 wakati sisi wadogo ulikuwa unaonekana ni wa kiwango cha juu mpaka mtu unakuwa unaogopa kwa sababu walikuwa na system kama za Ulaya. Simba ilikuwa ina timu kabisa inaitwa Simba B. Yanga ina timu kabisa inaitwa Yanga B. Wanajulikana kabisa, wanatengenezwa. Na hata wale wachezaji wanapokuwa labda pre-season au wale wachezaji ambao wadogo wameperform vizuri wanaanza kuingizwa kwenye haya makombe. Kwa mfano kama kulikuwa kuna kombe la Jengo, sio kombe la wakati ule chama kimoja, sio kombe la CCM, sijui mnacheza. Sasa wale vijana wanaanza kuingia pamoja na seniors. Kwa hiyo mnakuwa mnamuona kabisa au Ramazan Leni huyu amecheza leo kombe hili mpaka end of the day anakuja anatumbukia kwenye timu ya kubwa. Halikadhalika hata Young African. Kwa hiyo mimi ni muumini mkubwa sana wa mashindano ya vijana na ndio maana nilikuwa naifuatilia kwa karibu sana Azam pamoja na Simba. Simba walikuwa walimtengeneza Matola. Huyu Matola huyu amebuild wachezaji wengi sana sana. Hawa wote kina Ndemla, sio kina nani, wachezaji chungu mzima. Miaka 10 iliyopita walikuwa ni wadogo, kina Mkude wale.
Hata kina Mkude hawa wamepita kwake,
Simba walikuwa wanamlipa kabisa Matola. Kila exactly.
Kaeza huyu ambaye amemsajili kwa hela nyingi,
Yeah.
Ametoka Simba pale pale.
Sasa hakuna shortcut, hakuna shortcut ni kitu ambacho hata Mwalimu Tambwe Young African alifanikiwa sana, sio zamani tu, mwaka nafikiri mwaka 94 kuja 95, 94 95, Simba amini Yanga waliweza kufukuza wachezaji almost karibu timu nzima, wakabaki wachezaji 7 tu timu nzima.
95. 95.
Baadaye lakini ndio wao wakaja kuzalisha kina Anuari Awazi, kina Silvatus Ibrahim, kina Maalim Saleh, kina Nonda Shabani, yani wachezaji a lot of good players.
Bani, Msale, Bani.
Kwa hiyo mpira always unachezwa huku chini, tusipende sana kuangalia huku juu.
Labda
Ndio maana mimi nasema hii timu yetu under 20 kwa sababu imetengenezwa tangu miaka 17, sasa hivi wana experience ya kutosha. Waliponea chupu chupu, unajua kuingia kwenda World Cup, I mean India,
Folga.
AFCON, yeah, World Cup, World Cup, World Cup.
AFCON.
Sorry,
Kama unavyojua
Ndio.
World Cup, yeah.
hii Mali ambayo imekuja kutufunga juzi juzi tumefungwa na nani?
Na Mali.
Mali
Exactly. Hawa mechi ya kwanza tuliyofunga sisi wakati wako under 17.
Nishacheza nao.
Lakini sema wenzetu wana advantage, hawa wachezaji wao wote under 20 wanacheza Europe.
Pelekwa nje.
Kwa hiyo baada ya miaka 3 wenzetu, yani
Pelekwa nje.
wamefika mbali.
unajua under exact wameshafika mbali, wameshakuwa senior, yani wanacheza na seniors huko Masaili wapi nini, kwa hiyo wamepata advantage, ndio maana wametubiti juzi.
Mbali. Iva.
Lakini hawa ni wachezaji ambao sasa Simba au Yanga ilitakiwa waingie moja kwa moja kuanza kuwachukua, kuwatengeneza, kwa sababu hawa wameshakuwa internationals kabisa tayari kabisa kuanza kuwabuild, kuwatumbukiza kwenye national yetu, timu yetu kubwa kama kina Kabwili au sema Kabwili is a goalkeeper, yani goalkeeper kabisa asa asa asa. Kwa hiyo mimi ni muumini mkubwa sana wa mashindano ya vijana kuliko sasa hivi timu kama Yanga ilitakiwa ianze kuface kule, kwa sababu wameshaanza kupata collision na wachezaji wao wakubwa na switch off. Unajua mchezaji akishafika stage ana switch off simu, hataki wewe umuone kwa sababu mimi hujanilipa, huyo tayari ameshapitwa na wakati tayari. Kwa sababu mimi naona ku switch off simu ilikuwa I make sense, ilikuwa inatakiwa waende kwa mashindano wapate performance nzuri, waweze kuonekana, waweze kwenda mbali. Kwa Kwa hiyo hawa wachezaji wa Simba na Yanga wa sasa hivi waliofika miaka 30 wasianze kuwaangalia sana, waanze kuangalia sasa hawa vijana kwa sababu wana bright future, wanaweza kufanya nao hata biashara wakanunuliwa, lakini hawa sasa hivi waliofika 28, 29, 30 hawezi akawasaidia.
Nikushukuru sana Anwar, tumekuwa na wakati mzuri kwa sababu muda nao umekimbia.
No,
Kesho utakuja kupata angalau itakuwa ni review sasa baada ya mechi za kwanza za ligi ya vijana. Nafikiri mashindano ambayo sisi Azam TV kupitia Uhai, Maji ya Uhai tunadhamini. Kwa hiyo watu watapata burudani live kuanzia saa 8. Pia Mgaya Kingoba nikushukuru sana na John Mwansasu.
Nashukuru sana.
Mimi naitwa Baraka Mpenja, tukutane wakati mwingine. Sports AM nyingine ni Jumapili ya Juni 10, lakini kumbuka Simba wanacheza na Gor Mahia siku hiyo katika fainali ya Super Cup. Kwa heri kwa sasa.